One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic Wego Sikosei, bila kumsahau One Day from America. Na kama ni the first time kuzungumzia kwenye screen za One Day Yes TV Online, fanya subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata update zetu. Na leo kwa interview niko na wanafunzi toka Fraternite, moja kati ya shule ambayo ina wanafunzi wanaojua somo la mathematics. Tutakwenda kujua mambo mengi kutoka kwao. Ngoja ni mwanze na Blaza. Blaza, nakuaje?
Safi kama sana kaka.
Unyama. Nini wewe baba?
Hii hapa ni simu kaka.
Blaza, simu yako sio bei ndogo, inaonekana ni ya kishua.
Kawaida kaka.
Kwa haraka haraka simu yako inaweza kugharimu shilingi ngapi bro?
Hii hapa 700 kaka.
700.
Ndio.
700, yani kwa dala, umenunua kwa dala ama kwa shilingi?
Hii hapa nimenunua kwa shilingi, nimeagiza.
Umeagiza wapi?
Dar es Salaam.
Disney.
Yeah.
Yeah. Kutokana na uwezo wa simu yako, umegundua kitu gani ambacho kiko tofauti na simu zingine ambazo ziko hapa kwetu Kempo?
Kama kamera na ubora zaidi.
Na ubora zaidi.
Yeah, ubora kama kwenye kutumia.
Wakumuita nani vile?
Mavo the creator.
Mavo the Creator.
The creator. Yeah.
Yaani kitu gani ambacho uliwahi kucreate, kwa maana kwa jina lako unamalizia na the Creator. Creator ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu, yani wabunifu. Ya, kwa lugha yetu ya Kiswahili wanaitwa ni wabunifu. Vipi, ni kitu gani ambacho uliwahi kukibuni ambacho watazamaji hawakitambui?
Mi ni content creator bro.
Ni contact
Content creator yani. Content creator.
kwa lugha ya Kiswahili unamaanisha
Muundaji wa maudhui yani. Natengeneza video yani, mimi nafanya kazi ya kutengeneza video ambazo zinasisimua na upload kwenye akaunti yangu ya TikTok, Instagram pamoja na YouTube.
zinasisimua. Watazamaji wakitaka kujua kuhusiana na mambo fulani fulani kutoka kwenye app yako ya TikTok wanakupata kwa jina gani?
Kwa jina la Mavo the Creator hilo hilo.
Mavo the Creator.
Yeah.
Ya, na wewe ni moja kati ya wanafunzi toka hapa Fraternite au sio bwana?
Haujakosea kaka. Yeah.
Mpaka sasa hivi uko darasa ngapi?
Sasa hivi niko form 4.
Form 4.
Yeah.
Yeah. Tokea uanze kusoma hadi umefika form 4. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka toka kwenye madarasa ya nyuma?
Madarasa ya nyuma naweza nikasema ni kusoma sana.
Kusoma sana.
Yeah. Darasa nyuma.
Miongoni na kusoma sana, ni kitu gani ambacho ulikikariri mpaka muda huu bado kinakuwa kichwani mwako?
Yaani naweza kusema ni kwamba ni kwenye somo la mathematics.
Mathematics.
Yeah.
Yaani hesabu gani ambayo unaweza kutupigia chap chap hapa na majibu yake?
Majibu yake.
Yaani swali na jibu.
Swali na jibu.
Yeah.
Swali la mathematics.
Mathematics. Yeah.
Naweza kasema ni equation.
Equation.
Yeah.
Eh?
Equation du premier degré. 2x égale à 1. X égale à 1 demi.
Ya, ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV, tumemsikia mmoja kati ya macreator ametufafanulia kuhusiana na licha ya kuwa yeye ni creator ambaye anabuni video zake, ameonekana hata kwenye swala la shule yuko vizuri blaza huyu. Ngoja tumcheki blaza mwingine hapa, blaza fulani ametupia jezi yake ya Manchester City. Vipi blaza, wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Manchester United?
Madrid hapo.
Madrid.
Yep.
Mbona umevaa t-shirt ya Man City, Manchester City?
Ah, inawezekana hiyo.
Inawezekana.
Yep.
Nakumwita nani vile?
Didance Hunter.
Eli?
Didance Hunter.
Vipi na wewe ni mmoja kati ya wanafunzi toka Fraternite?
From nowhere ndo hivyo.
Ndio hivyo.
Hujakosea.
Au sio bwana?
Ndo hivyo hivyo.
Hivi nafasi yako ukiwa una perform darasani, huwa unapata nafasi ya ngapi?
Ah, nikiwa na perform hapo ni kwamba napambana sana tu mpaka wenyewe wanajua hapo, viongozi wenyewe, mambo kama hayo.
Wewe wenyewe unajua.
Yep.
Ya, kwa haraka haraka rais wa kwanza wa Kongo alikuwa anaitwa nani vile?
Nani?
Rais wa kwanza wa Kongo alikuwa anaitwa nani vile?
Yeye aliitwa Kasavubu.
Ya. Kasavubu.
Yeah.
Na aliingia madarakani mwaka gani?
Yaani hapo mimi ni mtu wa sayansi bwana. Mimi ni mwana sayansi, kwa hiyo mambo ya seme hapo siyajui zaidi.
Au sio bwana?
Yep.
Haina baya. Ngoja nimcheki bimdada hapa. Bimdada vipi?
Safi.
Mzima?
Ndio.
Naona umependeza bwana.
Asante.
Kuna kimwanya fulani hivi kama unaniita hivi mtoto wa mtu au sio?
Asante.
Si wewe mzuri.
Asante.
Hivi kwa haraka haraka uzuri wako unaweza kuwa unatokana na nini kwenye mwili wako? Uzuri wako unatokana na nini kwenye mwili wako?
Ya, mimi sijui.
Hujui?
Ya.
Bado unasoma.
Ndio.
Kwa mambo kama haya kidogo ni kama vile tunakupa wakati mgumu.
Ndio.
Au sio bwana? Wakumwita nani vile?
Gilene.
Gilene. Upo darasa la ngapi mpaka leo?
Sixième.
Si?
Sixième.
Yaani darasa la sita. Yaani 4M.
Quatrième. Ndiyo.
Oh, yani unasubiri mtihani kutoka mtihani wa taifa ama unasubiri mtihani wa hapa hapa?
Mtihani wa taifa.
Wa taifa. Au sio bwana?
Ndiyo.
Matarajio yako ukipata diploma unategemea uje kuwa nani hapa?
Ndiye dokta mkubwa.
Eh?
Daktari mkubwa.
Daktari mkubwa.
Ndiyo.
Sasa daktari na fraternite wapi na wapi?
Si naenda kusoma chuo.
Unaenda kusoma chuo.
Yeah.
Kwa unasoma kwanza hapa mathematics,
Tumalize mengine baadaye.
unamaliza afu mengine baadaye. Hivi ni kitu gani ambacho unakikumbuka tokea bado umeanza chekechea mpaka hapo ulipo? Ni kitu gani ambacho kinafaa kukumbuka kwenye maisha yako tokea uanze kusoma?
Formula delta. Formula delta.
Ndo nini kwa lugha nyingine hiyo ili watazamaji nao waelewe?
Be.
Hiyo uliosema sijui formula hiyo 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 ndo nini?
Formula matematiki.
Yaani formula ya mathematics.
Yeah.
Oh. Ngoja nimcheki. Blaza, inakuwaje?
Kama kawa.
Inaonekana wewe ni mtumiaji sana wa mtandao au sio?
Yeah, nipo TikTok na rekebisha rekebisha mambo.
Rekebisha rekebisha mambo.
Yeah.
I say hivi kwa haraka haraka. Ushawahi kumaliza wiki bila kuingia kwenye mtandao yoyote ya kijamii?
Yeah, ishawahi kutokea labda ni kiumo of course.
Kiumwa.
Lakini yani mimi ni ugonjwa, so mpaka nimekuja nao shuleni. Yeah. Kwa yani mimi simu yangu ni kama mke.
Ni kama mke.
Yeah, yani hata kuilaza chaji nashindwaga. Kama ina percent 20 na nalala nayo of course.
Au sio bwana?
Yeah.
Si, naona simu yako si inaonekana sio ya hapa, imetoka mbali au sio?
Parefu kidogo.
Hivi gharama zake na imetokea wapi?
Hii simu imevuka boda, imetoka Zanzibar mpaka huku.
Kutoka Zanzibar mpaka.
Mwanangu fulani hivi anaitwa Winston.
Anaitwa?
Winston ndo aliniletea nayo of course.
Kwa hiyo kazi yake ni Bwana Winston, moja kati ya kazi zake yeye ni anafanya kazi ya kuuza simu au sio?
Ni mpiga picha, alikuwa mwanetu wa Wachina weusi. Akaendaga Zanzibar kwenda kufanya kazi of course. Sasa alivyoandaa safari yake kuja kempu, ikabidi nimwagize simu.
Kwa wewe ni moja kati ya wanamemba wa China Weusi.
Yeah. Tupo Ali Star.
Wakuita nani vile? Ali Star.
Pia mimi ni mwanamuziki.
Hapo nishakupata. Ulivyosema Ali Star nimekukumbuka kwa sababu tuliwahi kukutana na moja kati ya watu wa Wachina Weusi, aliwahi kutuambia mawili matatu kuhusiana na group lenu wa Wachina Weusi. Hivi vipi kuhusiana na wale wengine wenzako ambao hawapo hapa? Unaweza ukawaambia kitu gani kuhusiana na situation ya shule mpaka muda huu?
Sijaelewa bado.
Yaani kitu chochote ambacho unaweza kuambia wenzako wa China Weusi ambao huenda miongoni mwao wapo ambao wanasoma na ambao wasomi. Unaweza kuwapa ushauri gani kuhusiana na education ambayo umeipata siku ya leo?
Yani ni happy tu. So na Mchina ambao asomi ni mmoja tu. Huyo ambaye yupo Zanzibar hivi amerudi tena.
Lakini wengine wote au sio bwana?
Wengine wote tunasoma. Yeah.
Haya, blaza nakwaje?
Fresh.
Naona umewaka.
Yeah, mambo yangu hayo bro.
Wakuita nani vile, mzungu ama?
Mimi naitwa Poman Pro bro.
Poman?
Pro.
Na wewe ni mmoja kati ya wanamemba wa China Weusi?
Ah, no.
Hapana.
Yeah, mimi ni mtu wa boti. Boti kama unavyotuona hivi. Sisi ni wana boti bro.
Wana boti.
Yes.
Unaposema wana boti unamaanisha nini?
Ndio genge la darasa letu hiyo.
Boti.
Boti.
Sio bodi.
Ah, sio bodi, boti.
Boti.
Yeah.
Hii ya kwenye maji.
Ah, no. Boti wazi zinatumika sana hasa kwenye dunia sasa hivi wanazitumia AI zile wanaziunda kama boti, ukiuliza kitu chochote kile wanakuletea majibu. Ndo kama sisi ukituuliza kitu chochote tunakuletea majibu. Yes.
Kuna swali moja hapa ningependa kukuuliza kwa sababu na wewe ni moja kati ya wanafunzi ambao wanasoma shule ya Fraternite. Yeah. Rais ambaye yuko madarakani mpaka muda huu nchini DRC Congo ni nani?
Felix Tshisekedi.
Felix Tshisekedi.
Yes.
Na alishika utawala ukiwa mwaka gani?
Yeye ni muhula wake wa pili hivi alishika utawala toka mwaka wa 2018 ile kama sijakosea.
Kama hujakosea.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo Felix Tshisekedi alivifanya ambavyo wewe unavikumbuka ni vitu gani?
Yeye nakumbuka mwanangu ule katusaidia sana kwenye masuala ya umeme Kongo.
Umeme.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya marais ambao walizalisha umeme pale.
Hamna, kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna umeme so amefikisha umeme.
Amefikisha umeme.
Yeah, namkubali.
Sio yeye ndo mzalishaji wa umeme.
Yeah.
Ila aliyozalisha umeme unamfahamu?
Ah, no.
Hajafika.
Amevikuta.
Amevikuta.
Yeah.
Au sio bwana? Blaza inakuwaje?
Salama kabisa.
Anaona umependeza kakaangu.
Asante sana.
Vipi? Naona hiyo nguo ulioivaa kama imekukaa hivi, vipi? Inakuwaje hadi hapo?
Yaani hizi nguo mara nyingi huwa napenda kuzitumia sana kwa sababu naona kama vile zinafanana na mimi kabisa uhakika.
Bwana wewe.
Ndio.
Hivi wewe ni mtu gani kwa namna moja ama nyingine kutoka hapa shuleni, wewe ni mtu gani ukiwaga nyumbani?
Yaani mimi ni mtu tu simple sana mbona bro.
Mtu simple.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorado.
Donado.
Dorado.
Dorado.
Uhakika kabisa.
Bwana Dorado, kuna swali moja hapa. Toka Fraternite, najua leo mlikuwa na mtihani. Yeah. Miongoni mwa maswali ambayo mlioulizwa ya mtihani, ni swali gani ambalo uliona kwako ni rahisi sana kiasi kwamba hata ungetoka usingizini ungelifanya?
Asante sana, uhakika kabisa sisi hatujaanza mtihani kwa sababu sisi tunasubiria siku ya 4 ndio tutaanza mtihani.
Wewe ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanasubiri mtihani wa taifa.
Yeah, uhakika kabisa.
Oh.
Ndio hivyo.
Basi licha ya hivyo turudi nyuma kidogo, bado swali langu liko pale pale. Turudi darasa la 5 kwa sababu sasa hivi uko darasa la 6. Ni somo gani ambalo waga unalipendelea sana, ambalo waga unalikubali sana?
Mimi Biology.
Yeah. Biology.
Yeah, biology.
Kwa nini?
Naipenda sana kwa sababu inanipa mafunzo mazuri kutokana na uganga.
Uganga.
Yeah, uhakika kabisa.
Basi ungeweza kutupa hata ungeweza hata kutupa kitu kama explication hivi kuhusiana na biology. Biology ni kuru ya namna fulani, inaelimisha kitu fulani, inaelimisha kitu fulani, na kutokana na mimi nasoma biology ni kitu fulani, kitu fulani nimetokea kukielewa kutokana nimesoma biology, nimegundua vitu fulani kutoka kwenye mwili wangu, nimegundua vitu fulani na vingine na vingine, vitu kama na hivyo.
Uhakika kabisa biology inafundisha sana kuhusiana na kuanzia mapwale hizi zote tunazisoma kwa sababu yani ni moja kati wapo, na naweza nikakupa definition lakini sitaweza kuisema kwa Kiswahili kwa sababu
Sema hata kwa Kifaransa.
kwa Kifaransa inaweza ikachukua muda mrefu sana, naona tu iishie tu hivyo, lakini biology inatusaidia vitu vingi sana ndugu.
Yale vitu vingi.
Yeah, uhakika.
Ngoja nimrudie bwana kakake na kwaje?
Ya, salama kaka.
Naona umepoa sana blaza. Vipi unaumwa?
Amna brother, ila madhaifu ya mwili ndio yapo, ila kwa sasa nashukuru Mungu niko sawa kabisa.
Vipi kutokana na uzoefu wako wa mwili unatarajia mtihani wa taifa utaufanya vizuri kweli kutokana na hali yako? Kwa sababu mtihani wa taifa hauaga urudii.
Ya, na imani kwa kuwa nimejiandaa vizuri darasa la 5 na si nitafaulu, nitafaa vizuri.
Utafanya vizuri.
Ndio.
Wakuita nani?
Naitwa Adiano.
Adrian.
Ya.
Ya, ni mwalimu gani ambaye alikufundishaga somo fulani ambalo mpaka sasa lipo kwenye ufahamu wako wa akili?
Mwalimu wangu nasi sasa hivi hatupo naye. Ya.
Wapi?
Sasa hivi ashakuwa kocha kwenye matablet humo ndani. Atufundisha sasa hivi ya.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani, Faraday.
Na ni kitu gani ambacho aliwahi kukifanya Faraday ambacho kinafaa kukumbuka mpaka muda huu?
Sheria zake za darasani na ufundishaji wake ulikuwa ni mzuri sana, ambao unifurahisha kifupi yani.
Alikufurahisha.
Ndio.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho kipo kichwani mpaka muda huu ambacho alikupaga Faraday akakiweka ndani ya kichwa chako?
Ya kifupi alinifundisha nani somo nyingi sana.
Ikiwemo
Ikiwemo shimi, ikiwemo fizike. Ya nifundisha na tofauti na hayo alikuwa nipa ushauri mwingi sana ya kufuatana na gisi ya kuishi darasani hata manyumbani, gisi ya kuishi na walimu wengine na wanafunzi wenzako nini, mambo kama na hayo yani kifupi.
kama nani?
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio yani.
Basi poa. Blaza inakuwaje?
Safi baba.
Naona wewe ndo kama vile umejitenga hivi vipi?
Kama nani watu wameshaenea wote kiti kimoja pale.
Umeshaenea.
Yeah.
Unahisi labda ukikaa hapo wenzako watahisi, naona kama ukikaa hapo wenzako watahisi kama vile umewatenga fulani hivi.
Hamna, yani tuko pamoja kabisa wote tu.
Tuko pamoja.
Yeah.
Vipi? Naona kama vile uko kwenye msongo wa mawazo. Ni kitu gani ambacho kinakukosesha amani mpaka muda huu?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Yeah, nashukuru Mungu kabisa.
Au sio bwana?
Yeah, niko.
Nakuita nani vile?
Mimi naitwa John Willy au unaweza kwenda tu Willy John, itakuwa ni sawa kabisa.
John?
John Willy au Willy John inakuwa ni sawa tu.
John Willy au Willy John.
Eh, yote ni pamoja. Ni
Yeah, brother Willy John, tunatambua wewe ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanasoma hapa Fraternite, na tunajua Fraternite somo zote waga zina mathematics. Ni somo gani ambalo waga lina mathematics nyepesi miongoni na somo ambazo mnazisomaga hapa kwenu Fraternite?
Mathematics nyepesi.
Yeah.
Zote zinakuwa ziko sawa sawa tu.
Zote ziko sawa sawa.
Pamoja yani.
Zote ziko level moja.
Yeah.
Ila ni ipi ambayo kwako unaonaga ni nyepesi?
Kidogo hapo naona kama vile na kidogo ni shimi.
Shimi.
Eh, inakuwa ni kidogo, inakuwa ni safi kabisa kwangu yani.
Shimi si ndio inapiga mahesabu mpaka ya upepo?
Yeah, ndio yenyewe sasa hizo.
Ndio inapiga mahesabu ya upepo.
Yeah.
Kwa ili ujue upepo uko vizuri ama hauko salama kwa afya yako, unatumia mahesabu gani?
Mahesabu hapo sijafundishwa.
Sababu hapo
Ya, sijafundishwa kutu.
Na sisi mnasubiri mtihani wa taifa.
Ndio.
Sasa hujafundishwa utafundishwa lini na pindi mnaenda kumaliza hivi?
Yaani hapo sasa ni tatizo sawa walimu kutokufundisha vizuri darasani, maana wanakuwa wako busy sana kabisa.
Wako busy sana.
Yeah.
Au sio bwana?
Ndio hivyo.
Lakini una asilimia ngapi za kusema kwamba mwaka huu lazima umalize?
Asilimia za kupata?
Yeah.
Ya, asilimia kama vile asilimia 60 kama nafikiri.
Asilimia 60.
Yeah, za kupata kabisa.
Kupata.
Yeah.
Neno moja kwa watazamaji toka One Day Yes TV.
Neno moja.
Yeah. Pamoja na wanafunzi.
Nawapenda sana kabisa watazamaji wote wa
Usisahau kuambia wasahau kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata update zetu.
Wasahau kusubscribe na kucomment ya.
Sio bwana?
Yeah, ndio hivyo.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic waga Kosei, au sio maniga? Na leo nilikuwa napiga interview na wanafunzi toka shule ya Fraternite ambao ni wanafunzi wanaosubiri mtihani wa taifa. Ina maana ni moja kati ya wanafunzi ambao wanatarajia mwaka huu nao wamalize ili wafanye process zingine za kutafuta kazi ili nao waje kuwa walimu wa baadaye. Na nyuma ya kamera ni kwa director Sake, kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kosei. Na sina mengi ya ziada, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi